Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nikutafuta mkutano pande zote ambazo tunayo mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole la pamoja na taarifa ambayo siku ya jana ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa bado inaendelea kutikisa mitandao ya kijamii. Ni issue ya madada Paula, Rayvanny pamoja na Fahyma, lakini vile Diamond Platnumz akiwa katikati pale, lakini pia kumsahau Kajala Masanja. Juma Lokole pia ameamua kuja kutia neno baada ya ujumbe wa madada Paula kwa ameandika kwenda kwa madada Fahyma. Ujumbe wasema kwamba hiyo reality show na huo ndio ukweli. Wakati yuko na wewe alikuwa na mimi pia. Nimeondoka mwenyewe baada ya kuona tunachanganywa tu. Nimekupisha uendelee kupigana. Ningetaka mpaka leo tungekuwa tunang'ang'ania bwana moja, but it's not no, so kwamba but it is not worth it. Angalau una sababu ya kupigana maana umezaa naye. Lakini mimi I'm young and beautiful na ndio maana naendelea na maisha. Huyo ni mwanaume wako na wala simtaki kanae. Hiyo unaiona sio drama, ilikuwa ni kweli. Na huyo ni yeye. Bye. Anasema kwamba lakini pia akaendelea akaongeza kusema kwamba wewe ndo unajua alishatokaga huku kitambo, lakini ukweli unaojua, ukweli naujua mimi na yeye. Usinifanye nikaongea vitu vingine nikaharibu familia za watu. Wewe relax, maana hujui chochote. Huo ni ujumbe wa madada Paula akiandika kwenda kwa madada Rayvanny. Sasa Juma Lokole pia akaja akachukua ujumbe akasema kwamba akinitaka namchukua muda na wakati wowote, sema tu Paula akanogewa na penzi la Marioo, kwamba lakini Juma Lokole alikuwa anamaanisha kwamba akimtaka manake akimtaka Rayvanny anachukuliwa muda wowote na wakati wowote, sema tu ni kwa vile Paula akanogewa na penzi la Marioo, manake Rayvanny kwa Paula ni kama vile Zari kwa Diamond Platnumz. Kwa manake Zari mwenyewe anasema kwamba Zari akimtaka Diamond ni muda wowote anampata, ni muda wowote akimwambia na kuanzia leo nakuhitaji turudiane, basi Diamond atakimbia. Kwa pia Paula ni kwamba akimhitaji Rayvanny ni muda wowote anamchukua, ni muda wowote anamchukua. Sasa Juma Lokole anashadadia, anafurahia kwelikweli kwa sababu ni mtu ambaye anampenda Paula, lakini pia Juma Lokole hampendi mwanadada Rayvanny. Kwa hiyo akiona hizi mambo anafurahia kwelikweli. Juma Lokole ameweza akacheka kabisa, akacheka akasema kwamba akimtaka muda wote anamchukua. Anasema hata hivyo ameshaliwa na Rayvanny bila kuolewa. Mdangaji na domo lake kubwa kama uchi wake. Eti shangazi, shangazi gani? Wasema huku Mondi na Zari, kule Paula na Fahyma, mambo ni moto, hatupumui hata kidogo. Wasema hadi malaika anaguna, mbona vitoto vimechachamaa kiasi hiki? Asante sana Dapau. Fahyma anajisahau sana. Sipendi anavyo behave, angetulia na kumshukuru Mungu mume wake karudi. Ama ana hivyo anavyozani kuchora tattoo na Rayvanny ndio kwamba kamkomesha. Watu shachora tattoo zaidi ya mara moja, zaidi ya mara 10, lakini bado wakaachana. Kwa hiyo hata yeye pia asivimbe kwamba Rayvanny anampenda kwa sababu kamchora tattoo. Tattoo sio kigezo cha kwamba wewe unapendwa. Unaweza kuchora tattoo lakini mwisho wa siku ukaachwa. Wasema shida ya shangazi anajimaliza sana, kama hajui wanaume. Paula ni kahaba, mtoto mdogo, lakini shimo lake hata Faiza aliyenyonga mtoto lina afadhali. Du, mnatia ujinga. Huyu mtoto kakua kwa ajili ya mambo ni mengi. Wasema wananichekeshaga sana wale ma young and beautiful, sijui wanajionaga watabakigi hivyo hivyo milele, hawajui kama kuna kuzeeka. Eti unajiita young and beautiful wakati unajua kabisa kuna kesho wewe hutokuwa hivyo. Huyo mtoto anayemsifia akimtaka anamchukua, sio sifa nzuri, anaonekana ni changudoa. Sasa hizo ni sifa kweli? Unajisifia mbele za watu kwamba eti nikimtaka huyo mwanaume namchukua muda wowote, alafu na wewe Juma Lokole una support. Unasema Fahyma yuko desperate sana. Wewe sijawahi mwanamke kaa huyo, kila siku anajaibisha. Naona watamwacha tena huyo msichana. Yuko insecurity ni kitu kimoja. Wasema kuna reality show na kuna vya kuongezwa kwenye hicho kipindi. Hakutakiwa Rayvanny awepo kabisa, na Marioo ndio anamshangaa anawezaje kukaa kimya rafiki yake anafanyiwa hivi.
Wasema ati beautiful, eti beautiful and young, young kitu gani? Unakaa unazeeka kuliko Fahyma. Kama vile huna akili wewe, haujielewi. Wasema kwamba ndio maana unalogwa. Walahi, una ujasiri gani wa kutamba na mwanaume wa watu? Da Fahyma, huyu mtoto ni mdogo sana, asikuletee dharau, tandika kabisa, maana dharau zinataka kuzidi. Wasema amchukue muda wowote, kwani ni umeme wa TANESCO? Aache ujinga. Rayvanny hawezi kumwacha Fahyma kwa sasa. Wasema huyu mama yake ndo mishangazi ya mjini. Msasa mtoto kashashindikana huyu, tena ana majibu ya hovyo, amekuwa ni wa ajabu sana. Yaani mwanzoni nilikuwa namuona ni binti anajielewa, but this time nimemuona ni mtu wa ajabu kweli kweli. Wasema hiyo Fahyma angenyamaza tu alee mtoto wake, maana bwanake pia inaonekana bado anampenda Paula. Kwa hiyo atakuwa anapoteza muda wake na kuumia bure, wakati mwanaume ndo anaonyesha bado anampenda yule mwanamke. Wanawake tunatakiwa tuwajue wanaume, wanaume hashindwi lake ni kujituliza tu, maana wangu wangu kumbe wenu wanaume unaimwita ni wa kwangu kumbe ni wa kwenu. Wanaume heshima kwenu jamani, mimi nawaheshimu haswa. You are mine tukiwa wote, ukiondoka kila la heri baba, ukirudi home karibu bwanangu, nakupenda sana. Lakini wanaume si wa kujidaia na kuvimba kwamba una mwanaume wako peke yako. Serious. Ismaila dada akajua kuchambika bwana, ni hatari. Wasema tupe huo umbea vizuri Juma Lokole. Wasema hiyo ndio ile ya kina Fantana na Zari the Boss Lady. Mambo yamehamia huku jamani. Yaani kikweli mpaka nashindwa kuelewa tunaelekea wapi this time around. Sasa baada ya Fantana na Zari, sasa hivi ni Paula pamoja na Fahyma. Wasema kwa hiyo kumbe naye hakupendwa, alichanganywa. Kumbe Fahyma hakuachwa jamani, alikuwa anaendelea kutoka naye tu kitambo. Muda sio mrefu Marioo atamwacha kwa ukahaba wake. Hakuna mwanaume anayependa mwanamke anakuwa na skendo chafu kama hizo hata siku na moja. Asijikute eti kamuweza, lakini ukweli ni kwamba anaenda kuachwa na yeye muda si mrefu. Muda si mrefu anaenda kupigwa chini huyu mwanamke. Trust me, mimi nawaambieni kama utani, anaenda kupigwa chini kabisa. E bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu kwa Juma Lokole. Sijui una maoni gani wewe comment yako hapo chini sio nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kutokea kengele unagusa mara moja. Baada hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakusogezea kila siku, ewe mwanafamilia wa 2GETHER Online. See you once usimi kwa updates na taarifa nyingi nyingi zaidi. Ciao.